Ni kifurushi cha Super Halo kutoka Halotel. Piga nyota 148 nyota 66 alama ya reli, chagua namba 2 Super Halo.
Halotel, pamoja katika ubora.
Idara ya Mamlaka za Serikali za Mitaa katika mkoa wa Pwani imetajwa kuongoza kwa malalamiko mengi yanayotokana na vitendo vya rushwa ikilinganisha na idara zingine, imeelezwa. Hayo yamebainishwa Septemba 7 na kamanda wa TAKUKURU mkoani Pwani Suzana Raymond wakati akitoa taarifa ya utendaji kazi wa mamlaka hiyo kwa kipindi cha kuanzia Julai 2017 hadi Juni 30 mwaka huu.
8, ofisi yetu iliweza kupokea malalamiko 346 kutoka kwa wananchi kwa kupitia njia mbalimbali ikiwemo wananchi kufika ofisini na wengine kuandika na kupiga simu. Kati ya malalamiko hayo, malalamiko 228 yalihusiana na vitendo vya rushwa na uchunguzi wa taarifa hizo unaendelea na mengine yalikuwa yameshakamilika, na malalamiko 118 yana kuhusiana na vitendo vya rushwa ambapo wananchi walishauriwa na malalamiko mengine yalipelekwa kwenye idara husika kwa ajili ya kuyatatua. Katika malalamiko hayo, taasisi iliyoongoza kwa malalamiko ni serikali za mitaa ambayo ilikuwa na malalamiko 104, na malalamiko hayo hasa ni kwa watendaji wa kata, wa vijiji na mitaa na kata. Idara nyingine iliyofuata ni polisi ambayo walilalamikiwa, taarifa zilipokelewa 46, elimu 25, mabaraza ya kata 25, idara ya afya 25, mahakama 24, ardhi 24 na watu binafsi walalamikiwa 23. Idara nyingine zilikuwa na malalamiko machache machache chini ya malalamiko 10.
Naye mwanasheria msomi wa kujitegemea mkoani Pwani Saiwelo Kumwenda amesema kuwa ili kuepusha hali ya vitendo vya rushwa kwa idara ya serikali za mitaa, kuna ulazima wa watendaji wanaohusika na ofisi hizo kuzingatia maadili yao kama inavyotakiwa, na pindi wanapobainika kwenda kinyume wachunguzwe haraka na kuwajibishwa kama wataonekana wametenda makosa.
Mambo haya angalau yapungue, kama sio kuyaondoa kabisa. Kama watu kwanza wafate msimamo wa rais wetu kuhusu watu wa chini hao. Wanaonewa, wanadhulumiwa sana. Watu wafate, wawe ethical, wawe maadili. Mwenyekiti wa mtaa wa serikali ya kijiji, mtendaji wa mtaa wa serikali ya kijiji, wana maadili, wafate maadili. Kama kuna shida zingine pengine mafedha au nini, haya sasa wangekaa kwenye vikao waongezewe posho, sio mishahara, lakini kushiriki na waovu, ili jambo sio zuri. Kwa hiyo ni vizuri kwa kweli wafuatilie kwa karibu na zichukulie hatua. Sio jambo la kupuuza tu. Ni jambo ambalo kuna tuhuma ya mwenyekiti sio nini, simamisha sio mtendaji, wasimamishwe, wachunguzwe kwa kina, kusanya watu katika eneo hilo. Watasema tu, wananchi watasema tu, wanakosa muda wa kusema, hawapati ile forum au nafasi ya kuongea. Ndio maana leo unaona rais akienda sehemu, kundi la watu linajitokeza kwa sababu waliopo yaani hawakutaka kuwasikiliza hata siku moja, kwa sababu wanajua walichokifanya. Kwa hiyo kuna ufuatiliaji na kuwajibisha hawa watu kwa kuwasimamisha, kuwachunguza hasa hasa. Wakionekana hamna shida basi warudi, lakini hatua hizo zikichukuliwa zitawatia uoga, ile kujiamini sana kutakuwa hakuna. Maana inafika mahali.